Swala la kaburi la Mtume kuwepo msikitini. Kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam halikuwekwa msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisoma katika sira, alipofariki hakufia msikitini, alifia chumbani kwa Ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha. Nyumba ya Mtume ilikuwa karibu na msikiti, zilijengwa pembeni nyumba za wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokufa Mtume alifia chumbani kwa Aisha. Wakakaa shura masahaba, wapi wakamzikie Mtume. Wapo waliotoa rai wampeleke kwenye makaburi ya Waislamu, wapo waliotoa rai wampeleke msikitini. Abubakari akawaambia, akawasomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume anapokufa anazikwa pale pale alipofia. Masahaba wakaikubali hadithi ya Mtume, wakanyanyua kitanda wakakiweka pembeni, wakachimba pale pale alipofia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chumbani kwa Ummi almu'minina Aisha. Kwa Mtume alioshwa mle mle chumbani, na kaburi lake likachimbwa mle mle chumbani, na Mtume akazikwa mle mle chumbani. Na walikuwa wanaingia makundi ya watu kumswalia, wanatoka, wanaingia wengine wanaswali, wanatoka, wanaingia wengine wanaswali, wanatoka. Hivyo ndio aliposwalia Mtume. Hapakuwa na imamu maalum wa kuswalisha swala ya jeneza ya Mtume. Kisha baada ya mazishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile chumba cha Aisha kikafungwa na Aisha akahamia chumba kingine. Kwa hiyo kile chumba kikifungwa, kilifungwa na hakikufunguliwa. Kwa hiyo kwa kaburi la Mtume liko wapi? Chumbani kwake, kwa mkewe Bibi Aisha radhiallahu anha. Na Aisha akahama kile chumba akakaa chumba kingine, akaishi hivyo. Akatawala Abubakari, ikawa hivyo. Akatawala Umari, ikawa hivyo. Akatawala Uthman, akaupanua msikiti, akapanua upande zingine, upande wa nyumba ya Mtume akauacha, hakupanua upande wa nyumba ya Mtume. Wakaishi hivyo watawala waliokuja, kila wakipanua msikiti kwa ajili ya ongezeko la watu, walipanua pande zingine, hawakupanua upande wa nyumba ya Mtume kwa sababu kuna kaburi. Wakaondoka masahaba, wakaja tabi'i katika utawala wa Daulatul Umawiya. Kama sikumsahau, mtawala huyo alikuwa ni Abdul Malik ibn Marwan, kama sikusahau. Akaja akapanua kaburi la Mtume, akapanua msikiti, akapanua na upande wa nyumba za wake wa Mtume. Na wakati huo aliyekuwa hai alikuwa ni Said ibn Musayyab, tabi'i, sio sahaba. Masahaba wote washakufa, na yeye ndiye alikuwa mzee na alikemea jambo hilo, akamwambia kabla yako walipanua misikiti, Umar alipanua, Uthman alipanua, wafalme waliokuwa kabla yako walipanua, hakuna aliyegusa upande wa nyumba Mtume. Lakini yeye akafanya nini? Akavunja nyumba za Mtume akaziingiza msikitini. Pamoja na kuingizwa msikitini, pia lile kaburi la Mtume likazungushiwa kuta tatu. Kwa hiyo hakuna anayeingia kwenye kaburi la Mtume na hakuna anayeswalia kwenye kaburi la Mtume. Na mpaka leo ukienda Madina, ule msikiti namna ulivyopanuliwa, ulivyokuwa mkubwa, hakuna sehemu ya wewe unaweza kuswali ukaswali kwenye kaburi la Mtume, hakuna. Bali kuna mlango unaweza kupita ukapita mbele ya kaburi la Mtume ukaona hii ndio kaburi la Mtume, kaburi la Abubakar, kaburi la Umar. Maandishi ukaona kuna mlango hapa kaburi la Mtume liko humu ndani, kuna mlango hapa kaburi la Abubakar liko humu ndani, kuna mlango hapa kaburi la Umar liko humu ndani. Khalas, na pale kuna askari na haupiti karibu na mlango. Kama hapo mlipokaa nyie, hapa askari uko katikati, nyie mnapita hapa, nikupita hapa na kutoa salamu unakwenda, na hauruhusiwi kubakia pale. Na huku nyuma ya ile nyumba Hakuna sehemu ya kuswalia mpaka huko mnakwenda huko nyuma kidogo na kuona kule ndio kuzunguka msikiti kule. Yote Allah amefanya hivyo kwa Mtume aliomba dua, Allahumma la taj'al qabri wathna yu'bad, Mola wangu ninakuomba usijalie kaburi langu likawa ni sanamu lenye kuabudiwa. Na dua ya Mtume imekubaliwa. Mpaka leo hakuna anayeweza kuthubutu pale. Hapasaliwi mtu hapo mbele, hapo ni mlangoni, na huko nyuma hakuna. Pembeni hapa ndo kuna raudha, watu wanaswali pale raudha, baina ya nyumba ya Mtume na mimbari yake ndio raudha min riyadil janna, kiwanja cha pepo. Mtume alibashiri hivyo. Kwa hiyo hakuna namna ya kulifikia kaburi la Mtume. Kwa hiyo kaburi la Mtume lipo kwenye eneo la msikiti, lakini haliabudiwi. Sasa tunakuja, kama ndiyo hivyo basi, aliyeingiza kaburi si mwanachuoni, ni mfalme, na ni amri yake na matakwa yake, na wanachuoni waliokuwepo walikemea, lakini hawana sauti. Na Allah tabaraka wa taala akajalia namna lilipojengwa lile kaburi limejengwa katika mfumo huo nilokuambia. Sisi tunauliza swali, na shekhe wako na yeye aliozikwa msikitini alizikwa chumbani kwa mke wake, alafu tukapanua msikiti ukamfuata kule nyumbani kwake? Au yeye tumembeba tukampeleka msikitini? Si tofauti? Hawa mashehe wetu tuliwazika misikitini, wamefia kwa misikitini, wamefia kwa wake zao. Misikiti ilipanuliwa ikavuka mtaa wa 3, wa 4, wa 5, ikafika mpaka nyumbani kwao, ama walibeba wakaleta huku msikitini. Haifanani na hoja kulinganisha na kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume akakataza watu wasijenge misikiti kwenye makaburi, na yeye hakuzikwa msikitini, amezikwa chumbani kwake, na shekhe mkamzikeni chumbani kwake. Si ndio sunna hiyo? Kama nyewe mwasingizie kwamba ni sunna tukamzika msikitini kwa sababu Mtume akazikwa msikitini. Mtume hakuzikwa msikitini, Mtume kazikwa chumbani kwa mkewe, na wewe tukupeleke chumbani kwa mkeo, kama mkeo mtakaa mle ndani, na familia hawatakubali, au sio? Na serikali hairuhusu. Kwa hiyo hiyo ndio iko namna ya kaburi la Mtume.